To mommy. It's time to say bye-bye to puppy.
Mkemkuta tena talala
It's time to say bye-bye to uncle. It's time to say bye-bye to
Papa Koboko, Papa Kobola, Papa Koboko, eh.
Angalia vidole.
Sogea hapa juu. Simamia hapa hapa hapa.
Anatembea haraka haraka sana. Huyo sio yeye huyo.
Sio yeye.
Ni yeye.
Dada, mnatudanganya, sio mwenyewe huyo.
Hapana.
Unamjua.
Ndio huyo.
Iko nacheka. Huyo iko nacheka.
Iko cheka?
Ya anacheka, sio yeye.
Huyu yuko mrefu. Ule mbele alikuwa mwembamba.
Hapana.
Sio yeye.
Funua baba.
Funua baba.
Mzee wako pale, angalie jicho.
Ah, sio yeye, wake vitoke. Sio yeye.
Sasa wewe ukicheka tu hapo na sisi tunatetemeka, basi Mungu wangu. Kama yuko hapa anafanya
Shangazi anapata kazi kabisa.
Shangazi, mimi nakwambia.
Na aende taratibu asivunjike mguu. Kwanza hivyo ni vizuri wapunguke, wanapunguka.
Taratibu. Shangaa sema kwa taratibu.
Asije akavunjika mguu.
Ita cameraman.
Amen.
Ongea hapa baba, kuya. Pia huyo.
Wengine feki, original inafika.
Leto.
Wote wanafanana.
Umeona vizuri kabisa. Ni yeye kabisa.
Tumeshukuru sana kwa kutuonyesha mwanetu. Mwenyezi Mungu ampe mama aliyemzaa nguvu pamoja na wewe baba uliyefanya kazi ya kumzalisha mtoto huyu. Na tungekuomba upaze sauti kwa Mwenyezi Mungu ya shukrani kwa hii raha ya leo.
Ya, tuna
Asante sana mama.
machozi ya furaha.
Ndio. Oh, nimeanza na huyo anaitwa Dunia, ndio baba yake na mtoto wa kiume ambaye amechukua mwanawe kuwapeleka nyumbani.
Mutu filme byangene, mutu filme mzuri. Ndio.
Ndio baba yake aliyemzaa.
Esther analia.
Ndio. Babake mdogo huyu hapa
Esther analia.
anaitwa Kinwa. Shangazi yake huyu ni dada yangu huyu. Ndio shangazi yake huyu.
Ndio familia yako ya mpya hiyo.
Huyu hapa anaitwa babake mdogo huyu.
Angalie mzuri.
Ndio babake mkubwa kama mdogo, anajua ulimi ni hivyo, sio mfupa.
Esther.
Babake mkubwa huyu.
Esther analia.
Na huyu hapa babake mwingine huyu. Babake yaani ningesema labda ndio anamfuata huyu hapa. Ndio. Mbo yule pale kwenye yuko kule anafichama kule kwenye pembe kule.
Acha nisimame munione mama mtoto.
Huyu ndio mke wa Mtanzania. Ngoma la jiji langu hilo hapa. Ndio mke wangu huyu hapa.
Amen.
Bo huyu hapa mwingine yuko hapa ni nani haya? Huyu hapa ni ndio alikuwa mwenyekiti wetu hapa.
Kiongozi mkuu.
Kiongozi wetu mkuu hapa.
Hiyo cheo hata itoka, iko nayo.
Niseme tu yeye ndio kiongozi hapa. Unajua raha nyingi mtu anakosea. Mimi najua huyu hapa ni mke wa president.
Haya.
Bo hapa tuko na Papa Feli.
Ndio, tunashukuru.
Ndio familia ujumla hiyo. Na tuko na babake tena mkubwa huyu hapa mwingine yuko chini hapa.
Tunashukuru sana.
Ndio wanakaa pamoja, wametoka mbali, ndio nilisema sasa tunatengeneza magari mbio huko na kutia huruma mwende.
Yeah. Ndio.
Ndio wametoka wawili hao.
Asante sana.
Najua na wengine wangetangaza wako wengi, lakini hao wengine wako mbali mbali, tuachie hapo hapo. Yale yatosha hayo mchungaji.
Ndio.
Ili niwape watu wapumue. Najua nimeshukuru sana kwa kuwa tumemaliza vitu vyema na nimshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Tumetembeza magari vizuri na waliotoka mbali tena warudi na salama, ili siku hiyo ambayo itakuwa ya furaha watu wakutana kama hivi tena, tufanye ndereme, tushangilie, tuwe na raha.
Ndio. Ndio maana nikwambia unipatie dati, unipatie tariki.
Na ndio maana na mimi nilikuwa nikianza mapema, wewe baba utaanza kunifokea. Bwana mimi nikupe wewe uje uniulize ndio nikupe sasa kwa utaratibu, baba atatulia.
Asante.
Asante kwa hilo, nimeshukuru sana kwa kaka hapo ulikuja kuimba wimbo wa mwisho. Mwenyezi Mungu akubariki na wewe pia.
Amina vye.
Na nyinyi wote huku. Mimi nasema ndio maana nasema kaka yake huyu, kaka Kiswahili Tanzania kaka huyu.
Kaka yake mkubwa.
Amen.
Asante sana kwa hilo, Mwenyezi Mungu atubariki. Najua nimemalizia kwa hilo.
Basi tunaweza waambia kwa utaratibu mzuri
Yeah, na kaka Wili unapendeza kaka, unajiangalia.
mtoto wetu. Unaona familia
Ah, yeye ndio bosi mwenyewe. Nakubali vye, nakubali vye, nakubali vye. Nakubali vye.
Christina, ukiangalia upande wa kushoto unasikia kuko wa baba wengi. Wa baba ndio wako wengi sana, kuko washangazi. Unaenda katika familia kubwa, na mahali unapokwenda fungua roho, usiwe na roho ya kusema kama mimi na bwana yangu. Haiko hapa wakwambia mimi na bwana yangu. Baba yako mkwe yuko hapa na familia inazunguluka inamfuata nyuma. Wapatie heshima na uwe kama vile mtoto anapokwenda katika unyumba, ndio tunakuhitajia tu hiyo. Hatukwambie uende kule uende ubaguane katika hiyo familia, waanje kuambia mimi sikujue, bwanangu hapana, mimi na wewe tu. Utatufukuza na itatuletea kinywa kibaya, sema hatukuadibisha. Sisi tunakuadibisha pamoja nao. Unaenda katika familia na upende familia yote nzima.
Chungu ya kabambi ya bugali.
Amen. Yeah. Hiyo ndio ile kwa utaratibu. Hatuna nyinyi watu ya mimetogari yenu mnamwangiana maji sana. Lakini tunaona yeye ni kaka huyu.
Anaacha mama yake, yeah. Anaacha mama yake, yeah. Unaona sasa, unaona. Dada, unaona. Mzee wabo.
Basi hapa tunakutana, mnafika mjomba hapa. Yeye ni mjomba kwa ngambo ya mwanamke, huyu ni mjomba. Na wakati unapomuona barabarani au unaweza kumuona kunjia, yeye mkamate kama vile myomba yako. Si vile?
Ya, huyo au msabu mwenye umempatia mali na ni mdogo, yeye tunamuita ni kaka, kama vile kama wanaume wanaosema akiwa mdogo lakini nyumbani anakuwa kaka. Bwana Joseph yuko hapa na mimi niko kama vile mchungaji na wachunga. Lakini tuko na mama mzazi, tunahitaji na nyinyi muone mama yetu mzazi mwenye tuko naye. Kama hivyo karibu yetu mnamuona hapa, anayetulinda, anayetulea.
Wow.
Mama Kilo.
Songani.
Ni mama yule ndio mama mzazi. Na mama mzazi anakuwa na utaratibu yake. Kuna wengine mamila zinakuwa inakamata mama Mungu anakuwa kama vile saiba, lakini sisi tuna utaratibu mbaya sana. Haiko vigumu sana kuanza kumkaribia kabla hangetoa hiyo mali, lakini kisa ametoa mali ni lazima tunampatia ruhusa, anaweza kuanza kuwa pamoja naye, anaweza kumuona anamkamata kama vile mama wala mtoto. Basi ikiwa kama mko na wengine ya kutuongoza, na nyinyi mnaweza kutuongoza kwa utaratibu mzuri. Mungu awabariki sana.
Asante, asante baba, asante sana na Mwenyezi Mungu atubariki sote ujumla.
Amena.
Kwa kuwa unaposikia mnapata joto, bila sikia baridi sipate joto.
Amen.
Ukipata kitu chema lazima upate joto. Tusingepata joto labda tusingesema ni kitu chema. Lakini kwa kuwa tuna furaha sote tuna joto.
Ndio. Asante.
Na nimeshukuru sana msongeza ndio huyo hapa. Nilikuwa nakuangalia angalia yuko wapi huyo mama? Kumbe ulikuwa umefichama kunilindia mwanetu.
Ndio.
Asante sana kwako mama.
Mambo ya kusema mengi, tunakuwa karibu na kuweza kuwapatia ruhusa twende kuangalia chakula huko kwa nini tunaweza.
Ndiyo mchungaji, najua mtu akishazungumza samahaneni kwanza.
Ndio.
Labda kuna kitu kingine kinakuja pembeni unasahau.
Yeah.
Unajua nilikwambia kwamba ulimi na kichwa viendani pamoja. Hapa kulikuwa zawadi ya mama, najua kwamba anataka apewe. Mama anataka apewe zawadi yake.
Mama huyo mzachema.
Nitapokea.
Mama huyo mzachema. Mama huyo mzachema.
Mpe mama zawadi.
Mama huyo mko wapi mwanamke? Mama
Mama huyo, mama huyo, mama huyo, mama yangu mie, mama.
Uwezo wa kukulipa sina, mama, ulininyonyesha mama, namuomba Mungu akupe baraka mama, oh mama, mama, oh mama, mama.
Ni zamu ya yenu.
Ndio ndio.
Itakuwa wenye watatoka machozi.
Machozi ya furaha.
Itakuwa hiyo machozi ya furaha, nilikwambia.
Nilikwambia kwenye raha watu wanalia.
Ulizo ninayo hivi, unaruhusu kake huyu mama hakupata mtoto bila baba. Ambia kwanza mnatambuka mavipandio kwa nini? Sasa zawadi ya baba iko wapi?
Bangali wanaongea wewe vitu gani?
Ndiyo baba, najua umeuliza vizuri sana.
Bangali wanaongea.
Najua baba ndio mwenye vyake na baba ndio mwenye vyake.
Sasa mnatambuka vipandio.
Na hatutatambuka baba, tunafahamu. Ambaye anayeanzia kwanza ni mama, juu baba ndio mwenye mahali. Lakini vya baba navyo vitakuja baadaye.
Mimi nilikuwa na kiu, nikishaona mke mama anapata na mimi baba nitasema baba siku wapi?
Ndio, ndio. Na ndio maana mimi niona sema mimi nikianzia kwa mchungaji, wa mama wanaanza mimi, ngoja nianzie mama atulie. Ndio. Ni moja basi. Umeona? Nimeshukuru sana mchungaji.
Nakupenda wewe.
Pastor S, do you take him as your husband for the rest of all your lifetime? I say yes, I say yes, oh yes I do. 'Cause nobody go feed they love me the way you do. Nobody go feed they touch me the way you do. I got my baby for life.
Obi aka wo ho. I just am a bone come mema odo come ne ho. 'Cause nobody go feel
Asante sana mama. Asante, tumeshukuru.
Iko tayari. Tunataka tuende katika chakula juu kuna wengi wanasema kama wanasikia njaa. Tutaanza na wageni wetu.
forever and ever. You my man, I'm your wife. Oh. Forever and ever. We are so, our so, our so. We are so, our so, our so. We are so, our so, our so.
Oh yeah.
We are so, our so, our so.
I know be Christ, but I gonna love you with some passion. The way you look at me, so seduction. Do you promise not to leave you for junction? Camera light, baby, post, give me action. Hey, say one want me down my bread, whoa. Although you me no never so I don't go. Ah, say one want me down my bread, whoa. Although you me no never so I don't go.
I got my baby for life, oh. Forever and ever. You my man, I'm your wife, oh. Forever and ever. It's time to say bye-bye to mommy. It's time to say bye-bye to Poppy. It's time to
Shida na raha, Mungu kanipa wewe kama dibaji, nianze mwanzo mpya wa furaha. Nakupenda mwali wewe, we mzuri lolo wewe, nakupenda switi wewe, we mzuri lolo wewe. Ah, oh. Wewe ndiye niliyepewa na Mungu, wewe ndiyo chaguo langu fungu, wewe ndiye niliyepewa na Mungu, wewe ndiyo chaguo langu fungu. Nakupenda lolo wewe, we mzuri mwali wewe, nakupenda sweet wewe, lolo lolo sweet wewe, nakupenda wewe, nakupenda wewe.
Koboko, Kobola, Papa Koboko, Papa Kobola, Papa Koboko, eh.